Rais Uhuru Kenyatta amewataka Wakenya kuunga mkono marekebisho ya katiba akisema ndio njia pekee ya kuhakikisha usawa kwa Wakenya wote. Katika hotuba yake wakati wa maadhimisho ya miaka 57 ya Madaraka, rais amesema hii ndio fursa ya kurekebisha baadhi ya mambo ambayo hayakulainika wakati wa katiba mpya ya mwaka 2010.
Mabadiliko ya katiba yako njiani. Usemi wa Rais Kenyatta katika maadhimisho ya 57 ya Madaraka ukiashiria kuwa safari iliyoanzwa na maridhiano yaliyozaa matunda ya mchakato wa BBI itaendelea hadi tamati. Rais akigusia muda na mabadiliko tangu kupitishwa kwa katiba ya mwaka wa 2010.
10 years later, I am already discerning a constitutional moment. And I want to be clear, not a moment to replace the 2010 Constitution, but one to improve on it. A moment that will right what we didn't get correct in 2010.
Rais Kenyatta alitumia fursa ya sherehe ya kipekee ya Madaraka ya mwaka huu kuzungumzia yaliyokuwa moyoni kuhusiana na mageuzi haya, akisisitiza kuwa mabadiliko yaliyo akilini mwake ni ya kuhakikisha ghasia zinazoshuhudiwa kila baada ya uchaguzi zinakuwa ngano za kale, ghasia zinazoaminika kutokea kwa sababu ya kukosa kujumuisha jamii zote nchini.
The greater things that remain to be done have to do with our governance system, and we must not be afraid of changing the system if it does not serve our present and future purposes.
Matamshi hayo yakionekana kulenga mapendekezo ya mfumo wa uongozi kama ilivyoratibiwa kwenye ripoti ya BBI, mapendekezo yaliyolenga kupanua nyadhifa za uongozi ili kujumuisha waziri mkuu, kuwepo kwa mseto wa mawaziri kutoka ndani na nje ya bunge na kuwepo kwa kiongozi wa upinzani bungeni ambaye ataorodheshwa wa pili katika kinyang'anyiro cha urais. Aidha, maono ya rais yamejumuisha kupiga jeki vita dhidi ya ufisadi.
If we are to push the reset button and reimagine our dreams as a nation, we must transform our civic culture to one that is based and biased towards duty, hard work, and integrity. We need political leaders not in love with money, but in love with justice. Not in love with publicity, but in love with humanity.
Ikiwa imesalia miaka miwili kabla ya uchaguzi mkuu ujao, linalosubiriwa sasa si kuona kama mabadiliko ya katiba yanayolengwa yataafikiwa, bali ni lini yatafanyika. Mashirima Kapombe, Runinga Citizen.